Anaweza kukusaidia. Mungu huwa hawachi mja wake. Mungu akisema ndio, mwanadamu hawezi akapinga. Hata wanadamu wakuwazie mabaya, wanadamu wakuchekelee, wanadamu waseme hauwezi, lakini Mungu akisema unaweza, inawezekana. Huenda umepitia mambo magumu katika wiki ambayo imepita. Huenda kuna watu wamekusema vibaya. Huenda kuna vitu ambavyo vimefanyika kwa maisha yako ukafikiria kufa moyo, ukafika mwisho ukasema ya kwamba hata huyu Mungu naenda kumuacha, hata ili kanisa naenda kuliondoka. Lakini mimi nakutia moyo asubuhi ya leo, wakati uko katika madhabahu ya Mungu, wakati umekaa katika neno la Mungu, hata majaribu yaje namna gani, hata watu waseme vitu gani katika maisha yako, haviwezi vikakuvunja moyo, haviwezi vikakushinda, kwa sababu tayari Jehova hako na wewe. Usivunjike moyo asubuhi ya leo. Ninatamani ukafungue moyo wako asubuhi ya leo, nikanene na wewe. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe. Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinatukuza Mwenyezi Mungu. Na kama wewe uko ndani ya Mungu ama uko ndani ya hekalu la Bwana, ujue unamtukuza Mungu. Unawezekana kwamba umefika mwisho katika maisha yako, lakini Baba hajakuacha. Microphone kidogo tafadhali. Inawezekana kwamba umefika mwisho, umechoka, lakini Baba hajakuacha. Wakati wa Mungu ukifika, umefika. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna anaweza kupinga. Kuna mtu amekaa mahali hapa, amekaa kwa ndoa miaka mingi, lakini amekuwa akilia machozi katika maisha yake. Mwenyezi Mungu hashindwi, maana leo unafunguliwa. Kuna mtu amefanya kazi, lakini ile kazi haimsaidii. Ameishi kulia, hajui pesa zake zinaenda wapi. Jehova hajakuacha, alikuwa anakutengenezea ushuhuda. Maana wataanza kusema huyu mtu alikuwa anaishi maisha hii, lakini leo anaishi hii. Ni Jehova anakutengenezea ushuhuda. Usinungunike ndani ya moyo wako, wala usilalamike ndani ya moyo wako, maana Jehova leo anakutengenezea ushuhuda. Umeishi kwa hiyo plot, umefungiwa nyumba muda mrefu, umezimiwa stima sana, umekatiwa maji sana. Usikufe moyo, ni Mungu alikuwa anakutengenezea ushuhuda. Ushuhuda wako ulikuwa unatengenezeka, lakini siku ya leo nakutia moyo nikwambia kwamba Mwenyezi Mungu hukuja pale ambapo mtu amefika mwisho. Ujumbe wangu wa siku ya leo nasema hivi: Mungu atakutia nguvu wakati umefika mwisho. Mungu atakutia nguvu wakati wewe mwanadamu umefika mwisho. Wanadamu hutembea sana, wanadamu hufanya mambo kwa kustruggle, wanataka wajiendeze kama wao, lakini wakati unafika mwisho unasema mimi nimeshindwa. Hapo ndipo Mungu anainuka katika maisha yako. Usikufe moyo kwa sababu kuna kitu ambacho umekifuatilia lakini hakijafanyika. Hiyo ni ushuhuda. Wakati unafika mwisho, ni Mwenyezi Mungu anaanzia pale sasa. Hiyo kazi ambayo umeifanya kwa muda mrefu bila mafanikio, Mungu anaenda kuifanikisha. Hiyo kazi ambayo umefanya kwa muda mrefu, ukipata pesa ikusaidii, Mungu anaenda kukusaidia iweze kukusaidia katika maisha yako. Wamekuita omba omba mtaani, wamesema huyo mtu hajiwezi, kila wakati anakuja kuomba sukari, anakuja kuomba chumvi, anakuja kuomba unga. Leo ni mwisho wa vitu vyote, maana Mungu alikuwa anakutengenezea ushuhuda na ushuhuda umekamilika. Sisi ni binadamu, kuna wakati unafika mwisho, lakini kuna jawabu katika maisha yako. Mungu ndiye anajua. Kama una Biblia yako, microphone tafadhali. Pastor, pastor, pastor. Nataka niongee nijisikie. Kama una Biblia yako unaweza kufungua Acts, kitabu cha Matendo 3, kitabu cha Matendo 3, kitabu cha Matendo 3 mstari wa kwanza hadi 11. Kitabu cha Matendo 3 mstari wa kwanza hadi 11. Mungu akiamua kukubariki, Mungu akiamua kukuinua, amekuinua. Watu watabaki wameshangaa, wakijiuliza maswali, wakibaki vinywa wazi. Unaweza ukaanza mstari wa kwanza tukiendelea pamoja hadi mstari wa 11. Tukifika pale tusimamie hapo.
Matendo ya Mitume 3:1.
3.
Matendo ya Mitume 3:1. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Ati Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja wakwenda hekaluni.
saa ya kusali saa 9.
Ati masaa yao ya kusali ilikuwa ni saa 9.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake
Ati kuna mtu mmoja alizaliwa akiwa kiwete tangu utotoni mwake.
alichukuliwa na watu ambaye walikwea kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri,
Yaani yule mtu alikuwa hawezi kutembea, bali alikuwa anabebwa na watu ili aweze kufikishwa pale pahali ambapo anaweza akaomba pale mlangoni mwa hekaluni.
ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ati yule mtu alikuwa anaomba sadaka kwa wale watu ambao wanaingia hekaluni.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Hata mtu huyu akaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, yule mtu akaona kwamba hao watu ninaweza nikawaomba sadaka.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Ati Petro, ule mtu alipoambia Petro na Yohana kwamba yani kuwaomba kitu, Petro akamkazia macho, yani akamwangalia, akamwambia yule mtu, tuangalie sisi vile jinsi tulivyo. Haleluya.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Petro akasema nini? Ati mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakupatia. Yani kuna mtu anaweza akosa ile pesa kukupatia wewe, lakini akupatie kitu kingine tofauti na ile pesa ambayo umetarajia kumuomba, ama ile kazi ambayo ulikuwa unaifuatilia, ile kazi ambayo ulikuwa umesomea, unaenda ukitafuta kila wakati. Ati kuna wakati inaweza fika ya kwamba ukaenda kuomba ile kazi, yule mtu akosa kukupatia ile kazi, lakini akakupatia kitu kingine tofauti na ile kazi ama ile kitu ambacho unakitarajia, lakini kikawa bora zaidi kushinda ile kazi ama hiyo ambacho ulikuwa unakihitaji.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Ati kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Mstari wa 8.
Unasema nini?
Mstari wa 7. Akamshika mkono wa kulia, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Ati akamshika mkono wa kuume, wala nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikapata nguvu, yani akaweza kutembea. Yule mtu alifika mahali ambapo akaweza kutembea kwa sababu amepewa kile kitu ambacho ni zaidi ya ile fedha na dhahabu ambaye alikuwa anaomba hekaluni.
Akaondoka upesi ndani ya hekalu pamoja nao,
Akaondoka hekalu pamoja nao.
akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Ati alirukaruka akimsifu Mungu, maana halikuwa anataka pesa, halikuwa anataka dhahabu. Ameishi miaka yake yote akiwa kiwete, lakini ile siku amepatiwa kitu tofauti zaidi na ile watu wamezoea kumpatia.
Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu,
Ati watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu.
wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
Watu wakutazame, waangalie jinsi gani ulikuwa na waombaomba, ni jinsi gani ulikuwa unateseka katika maisha yako, ni jinsi gani ulikuwa unafungiwa nyumba, ni jinsi gani ulikuwa unatafuta kazi haipatikani. Watu waangalie waanze kushangaa.
Wakawa na mshangao na kustaajabia mambo yale yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyika mbio katika tao lile lililoitwa Tao la Sulemani, wakishangaa sana.
Amina. Haleluya. Ati wale watu walipomuona walishangaa. Walikusanyika wakaunda mkutano mahali pamoja. Iko sawa pastor? Walikusanyika mahali pamoja wakaunda mkutano, wakashangaa, huyu mtu imekuwaje? Imekuwaje huyu mtu alizaliwa akiwa kiwete, lakini sasa leo hivi anatembea? Ilikuwaje huyu mtu alizaliwa kama atembei? Huyu mtu ameishi kutuomba zaidi. Kuna wengi pale walikuwa mahali pale, walikuwa wameombwa sana tangu utotoni, kwa sababu kuna mtu alikuwa anamchukua yule mtu anampeleka mahali pale kwa ajili ya kuomba sadaka. Yani anaomba pesa ili ajiendeleshe kimaisha, anaomba pesa ili aweze kukula, anaomba pesa ili aweze kukaa maisha mazuri angalau kidogo kama wewe. Kwa sababu alikuwa ana miguu, hawezi kutembea. Lakini wakati ule Yohana alipotokelezea na Petro, Mungu aliwatumia ili kutengeneza ushuhuda katika mtu yule.
Ili kutengeneza ushuhuda ya kwamba yule mtu alikuwa kiwete tangu utotoni. Sio kiwete wa kuja kupata baadaye, bali alizaliwa akiwa kiwete. Unaweza kuwa uko mahali hapa, umezaliwa katika familia ya kimaskini, familia ambayo haijiwezi, familia ambayo mlikuwa mnalala bila kukula, familia ambayo mlikuwa mnakaa hamsomi, mnachekelewa kwa kijiji. Nyinyi ndio wimbo wa hiyo jamii, nyinyi ndio wimbo wa hiyo area. Jamii yenu ilikuwa jamii ambayo haijiwezi. Wacha nikwambie kitu kimoja, Mungu alikuwa anatengeneza ushuhuda katika maisha yenu. Maana kuna mtu ambaye anatokelezea kuja kuinua hiyo familia ambayo ilichekelewa sana, familia ambayo iko inataka kuonekana. Watu wakiwaona wanaanza kuwaita wezi, kwa sababu hamuwezi kufanya chochote. Mlienda shule hata hamuna vitabu. Wengine mlienda shule nguo zenyu zimepasuka pasuka. Wengine mlienda shule hata hamjui kalamu inanunuliwa pesa ngapi, kwa sababu kazi yenu ilikuwa ni kuomba na kupatiwa ile kalamu ya kibaki. Wakati ule ulikuwa unashindwa hata kufanya chochote, unaenda shule ukiwa njaa. Mungu alikuwa anakutengenezea ushuhuda katika hiyo jamii. Kuna wakati mwanadamu anatembea anaanza kuuliza maswali katika barabara. Imekuwaje? Mbona wengine wako sawa na mimi nahangaika? Usiulize Mungu swali, bali tafuta jawabu kwa Mungu. Haleluya. Kuna mtu mmoja akasema ya kwamba usikue unaambia Mungu shida zako kila wakati, maana unaweza kuwa na shida. Tafuta kuambia shida zako vile Mungu wako ni mkubwa. Yaani ukiambia shida zako vile Mungu wako ni mkubwa, zile shida zitaanza kukutoroka zenyewe, kwa sababu zitashindwa. Huyu mtu balaa aanze kuambia Mungu shida zangu, anaanza kuniambia vile shida zako, vile Mungu wake ni mkubwa. Saizi ile maisha ambayo unaishi, unaona kana kwamba Mungu amekuacha. Si hivyo unavyofikiria, bali ni ushuhuda unatengenezewa. Dhahabu ndio itwe dhahabu, lazima ipitwe kwenye moto. Lazima itengenezwe. Ikichomeka ndio inaitwa dhahabu. Lakini kama hiyo dhahabu haiwezi pita kwenye moto, basi haiwezi ikaitwa dhahabu. Maana itakuwa mfano wa dhahabu. Haleluya. Kama rafiki yangu mmoja, rafiki yetu na Jose, alipata watu wawili hapa Kitengela. Story ya juzi tu, I think ilikuwa hii mwaka, sio? Ikianza. Wale watu wakakuja wakamwambia, ndugu, sisi tumekuja kuuza dhahabu hapa Kitengela, tumetoka Tanzania, tumekuja Kenya kuuza dhahabu. Na hii dhahabu tumeenda kuuza, kumbe wale watu walikuwa wametumark, wametumaster. So imebidi tutoroke tukuje wapi? Huku. Na tumekupata wewe na wewe ni wa huku na wakujui, wacha tukupatie hizi dhahabu. Iko na wadhi ya 1.2 million. Kijana akakubali. Wakamuuliza, sasa umekubali kutupelekea hii dhahabu, wewe tutakuamini na nini? Wakati walimuonesha kweli akaona ni gold, yeye aliona ni dhahabu. Ndio maana akamwambia kuna mfano wa dhahabu. Wakamnyang'anya, wakachukua simu yake, wakamwambia tafute 30,000 kama kuweka bond, wamwamini naye. Akanipigia simu akaniambia, ndugu, naomba unipatie 10,000 na kurudishia after 30 minutes. Nilikuwa nayo, si ati sikuwa nayo. Kama anauchi hii video aone nilikuwa nayo. Nikamwambia, nikataka nimtumie, lakini nikamwambia hapana, sina. Akaomba huyu, huyu akaomba master wake, akampatia. Akaomba kwingine, lakini sasa ikafika 15,000 pamoja na simu yake. Hao jamaa wakachukua dhahabu, wakamfungia kwa ile longi, wakakunja mguu mmoja ikafika hapa. Wakamwambia aende Chuna Mall.
Hii ni story ya kweli nakupatia. Chuna Mall. Jamaa akatembea kwa barabara kama wazimu, mguu mmoja longi iko juu, ingine iko chini. Akafika Chuna Mall, kweli gari yenye walimwambia iko pale, akaipata. Akakaa hapo 1 hour. Mwenye aliingia kwa gari si mwanaume tena ni mwanamke. Akashindwa hao watu na walimlipia tuk-tuk 30 bob. Akaamua arudi awatafute kwa sababu amekaa 1 hour. Aliporudi akafika pale Nairobi Women akawakosa. Akajiuliza nifanye nini? Akafungua aone dhahabu. Najua alipata nini? Nisaidie betri ya hiyo microphone hiyo ingine. Sio hiyo, ile ingine. Acha nioneshe ile kitu alipata. Amepewa. Alipata hii vitu mbili. Hii ni pesa ngapi? 50 bob. Yeye amepatiana pesa ngapi? Simu na shilingi 15,000. Sasa hapo ndio akili inarudi. Amekopa pesa za watu, amepewa kitu ambayo sio hiyo, amefanywa mjinga, ametoka yuko simguu. Haleluya. Wakati ule aliponiambia nilikuwa nikimwambia story tunakosana. Lakini nilimwambia ulikuwa unatengenezwa. Ulikuwa unatengenezwa kwa sababu kuna siku hautakuja kuambiwa tena kitu kama hiyo na ukubali ama uanze kupatiana. Haleluya. So ndio nakwambia hivi, kuna dhahabu ambayo si dhahabu. Dhahabu ambayo haijapita kwenye moto si dhahabu. Kuna dhahabu ambayo ni fake. Haleluya. So yule mtu alibebwa akili na yule mtu, lakini kulikuwa na kitu anatengenezewa ushuhuda. Kuna wakati atasimama aseme ya kwamba wakati mmoja nilinyang'anywa na watu kwa kutumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine umechukua pesa ya mtu, umekuja umepatiwa kitu ambayo ni shilingi 100,000, umepatiana kitu ya worth 20,000 pamoja na 15,000 nani ya wenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiamua kukutengeneza atakutengeneza. Haleluya. Wakati unafanya mambo katika maisha yako, wakati unafanya kitu, fikiria kwamba hii kitu nakifanya, je, kina Mungu ndani yake? Unajua kuna mtu anaingizwa mahali ambapo ajui anaingia namna gani. Yeye anachukuliwa tu na kupelekwa kwa sababu ako na ile tamaa anaingia wapi. Lakini ukimtegemea Mungu, kuna kitu kitakuja katika maisha yako, maana Mungu hutumanisha msaidizi. Ule msaidizi ambaye alitumaniwa yule kiwete, wacha Mungu amtumanishe kwako. Mwenyezi Mungu akusaidie siku ya leo ukaweze kufikia hatima yako, hatima ambayo umeifuata kwa muda mrefu. Usifike mwisho katika maisha yako, maana Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba ati yeye atakutia nguvu wakati wewe umefika mwisho. Wakati umefika mwisho yeye anakutia nguvu. Yaani wakati unafika mwisho yeye ndiye anaanzia pale pale. Huyu Mungu ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye kupatiana, Mungu wa ajabu sana. Huyu tunamwabudu huyu siku ya leo. Shida yetu wa Kristo ni moja tu. Mkristo yeye ako na mtumishi wake, yaani ako na mtu pastor pale. Na iko inafanyikanga hata kwa mapastors, kwa viongozi wa kanisa. Yaani wewe ni Mkristo. Leo umeombewa na yule mtumishi wa Mungu ama amekuinua amekuwekea mafuta. Wewe unatoka hapa unaanza kumpiga vita, unaanza kumuongelea. Halafu bado unataka Mungu akupatie ushuhuda katika maisha yako. Ni Mungu atakupea ushuhuda, maana shetani atakupea ushuhuda. Maana wakati unaongelea mtumishi wa Mungu ule ambaye amekuinua, hakuwa amekulea, hakuwa hajakulea, hakuwa ushaenda kwa kanisa lake, ukuwa hujawahi enda, wakati unamuongelea ule mtumishi wa Mungu, kuna laana inaingia katika maisha yako. Hata kama haiwezi ikafanya kazi saa hiyo, kuna siku itafanya kazi.
Maana inaweza kukosa kufanya kazi kwako, ifanye kazi kwa watoto wako. Pastor, ukinipatia microphone kidogo alafu upunguze bass itakuwa sawa tu. Kwa hiyo wakati unafanya kitu katika maisha yako, fikiria unafanya nini. Wewe ni mtu aina gani? Unataka Mungu akusaidie nini? Lakini yule mtu ambaye maandiko yananiambia kwamba yule mtu ambaye ni mnyenyekevu, ananyenyekea. Ananyenyekea kwa Mungu, yeye husaidiwa na kupata jawabu kwa Mungu. Maana ukinyenyekea kwa ule mtumishi wa Mungu ambaye ako juu yako, unanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Kumbuka ni yeye amewekwa hapa kwa ajili yako. Yeye amewekwa hapa kwa ajili yako. Ati wote ambao wanyenyekea chini ya mafuta yake, Mungu huwakumbuka. Ndipo nasema kwamba Mungu anakupatia ushuhuda katika maisha yako. Wewe ambaye umenyenyekea na kumtii na kutii ile mafuta, Mungu anakupatia ushuhuda. Bila hivyo utaishi maisha ya kuhangaika na kulia na kung'ang'ana. Haujui pa kuanzia, haujui pa kuishia. Maana unaishi unaona uko sawa, lakini hakuna. Wakati unapiga baba yako mzazi, alafu utoke nyumbani uende, maisha yako yote yanakuanga ya kuhangaika, kulia, machozi, mateso. Hivyo hivyo pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye ameteuliwa, hawe ni mkubwa kiumri, hawe ni mdogo kiumri, lazima umheshimu, lazima unyenyekee. Maana usiponyenyekea chini yake, Psalms 37, 39, mstari wa 39 na mstari wa 40. Zaburi 37. Unaponyenyekea, Mungu kupatia jawabu ya maisha yako. Wakati unanyenyekea, Mungu kukumbuka. Naweza nikasomewa, Pastor. Psalms 37, 39 to 40. Hiyo mistari miwili tu I think so.
Na wokovu wa wenye haki una Bwana.
Ati na wokovu wa wenye haki una Bwana.
Yeye ni ngome yao wakati wa taabu.
Yeye ni ngome yao wakati wa taabu.
Naye Bwana huwasaidia na kuwapoa.
Pastor, rudia.
Naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa. Huwaopoa kutoka kwa wasio haki na kuwaponya.
Unaweza rudia mstari wa 40.
Naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa.
Naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa.
Huwaopoa kutoka kwa wasio haki
Huwaopoa wasio haki
na kuwaponya.
Na kuwaponya.
Na kwa kuwa wamemtumaini yeye.
Haleluya. Ati wokovu wa mwenye haki Mungu umpatie jawabu ya maisha yake. Yaani ukiokoka kwa haki, kuokoka kwa haki namna gani? Wakati uko chini ya mafuta hii, chini ya madhabahu hii, lazima uiheshimu. Wakati unaona mtu yeyote pale, hawe mdogo hawe mkubwa, lazima umuoneshe wewe kwamba umeokoka. Lazima roho yako iwe safi.
Hatusemi kwamba wewe ukuwe mkamilifu, bali kwa sababu hakuna mkamilifu, bali tunajaribu sana kuwa wakamilifu. Kuwa mkamilifu namna gani? Wakati unakosea, unarudia Mwenyezi Mungu, unamwambia kwamba Baba, nimekosa, naomba ukanisamehe, ukanirehemu kulingana kutokana na hukumu yako. Maana wakati unafanya vile, Mwenyezi Mungu anaona ya kwamba wewe umeokoka na haki ndani yako inafanya kazi. Usiwe mtu wa kufitini kila wakati, usiwe mtu wa kuongeongea mambo ya uongo, usiwe mtu wa kupigana vita, ama usiwe mtu wa kutaka vita itoke kwako. Wewe unajua kuna mtu saizi akikuona ukiimba hapa anasikia wivu. Unajua kuna mtu saizi akikuona unahubiri hapa anasikia wivu, pastor. Unajua hivyo? Kuna mtu akikuona saizi umevalia kiatu kipya anasikia wivu. Na anajiita mwokovu. Kwanza anajiita yeye ni kiongozi, yeye ni pastor, yeye ni mwimbaji, yeye ni praise and worship leader, yeye ni mtu. Yaani yeye akiona vile anasikia vibaya kwa maisha yako. Roho yake inamuuma. Badilisha maisha yako, Mungu akutengenezee ushuhuda. Yale mapito ambayo unayapitia si mapito tu, bali ni ushuhuda watengenezewa. Hiyo maisha ambayo uliishi kule kwenye ushago ukihangaika, hiyo ilikuwa ushuhuda ya maisha yako. Ile unaishi saizi, miaka ambayo imepita nyuma ama siku ambayo imepita nyuma, ilikuwa ni Mwenyezi Mungu anakutengenezea. Kuna mtu anaweza kawa na pesa mingi sana katika maisha yake, lakini hana amani. Kuna mtu anaweza kawa na vitu vingi lakini hana amani. Haleluya. Unajua kuna wakati mimi hata nakumbuka wakati ule mtoto wangu akiumia mkono, akichomeka mkono na stima, nikampeleka hospitali na sikuwa na pesa. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Alikuwa na Crocs ya blue, nakumbuka vizuri sana. Pastor Dani alikuwa kwangu wakati ule, ilikuwa saa 7, saa 6 ya usiku tukitoka hospitali. Tukirudi kwa nyumba tukapata ile Crocs imetoka kwa mguu, imeanguka, imepotea. Ni Jumamosi, hata ingekuwa mchana sikuwa na pesa ya kununua Crocs nyingine. Unajua nilitembea mpaka saa 7 ya usiku nikitafuta Crocs moja na mke wangu. Pastor Dani yako anakumbuka vizuri sana, alikuwa kwa nyumba yangu ya usiku. Tulitembea usiku hadi tukarudi mpaka hospitalini. Tukapata kumbe ilianguka kwa geti ya hospitali. Nilikaa chini hiyo siku, nililia machozi. Nikaambia Mungu nikumbuke tu. Nakumbuka wakati ule nikaita Pastor Kasuki akakuja kwangu na mke wake na Pastor Mwendoa. Tulifanya maombi sana ya kufunga miezi miwili. Tuliomba tukiambia Mungu atupatie jawabu ya maisha yetu. Tuliomba, tuliomba sana. Tulifunga. Tulikuwa tunaomba. Mke wangu aliomba. Mke wangu alikuwa anakuja na mtoto kwa mgongo, amemfunga kwa mgongo. Anakaa hapa, anakuja nafungua ile mlango, naingia hapa, namkuta amelala hapa chini. Wakati ule Mungu ilipofika, ule mwaka uliisha, tukaenda mwaka mwingine. Mwezi wa 3 Mungu akaanza kufanya kazi yake. Wakati ule nilichekwa na watu, kumbe nilikuwa natengenezewa njia na sikuwa najua. Unalipa rent leo ni tarehe 25 ama tarehe 23 na bado unamalizia rent ya last month, ya hii hujaanza. Kitambo umalize kulipa hii, umefika ile ingine tena unaanza ile ingine. Unamaliza ile imeshikana sasa imekuwa mbili. Lakini tuliomba mpaka agent akakuwa rafiki yetu. Agent alikuwa anakuja kwa nyumba, hata saizi huwa ananipigia simu, alifutwa kazi lakini huwa ananipigia simu. Anakuja kwa nyumba anafanya hesabu kwa nyumba yangu, anakunywa chai, anatoka anaenda. Lakini wakati Mungu aliamua kubadilisha, Alibadilisha. Hivyo hivyo nakwambia siku ya leo, wakati umefika mwisho ndipo Mungu anabadilisha maisha yako. Haleluya. Unajua kuna hiyo wakati ulifika, nikataka kuambia mke wangu sasa mali imebakia, mimi nataka nirudi Kitale kidogo. Maana Kitale nilikuwa nafanya kazi. Halafu nitakuja. Kumbe Mungu hakutaka nifanye hivyo. Mungu alitaka nikae Kitengela. Wakati nilikuwa nataka kumwambia kidogo kidogo hivi nikapata kazi. Haleluya. Kwa hiyo wakati unafika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanzia maisha yako, inaanza kuendelea. Unajua kuna wakati utang'ang'ana sana, lakini Jehova akisema ndio, hakuna atakayeweza kupinga. Jehova akisema ni yes, imekuwa yes. Kuna wakati ulichekwa sana, lakini hiyo kicheko yao itabaki kuwa mshangao. Jehova kuinulie maisha yako, Jehova abadilishe, Jehova kuinue, maana itabadilika. Siku ya leo inabadilika, hiyo maisha inabadilika, hiyo kazi inabadilika, inabadilika katika maisha yako, inabadilika. Wakati wa Mungu ukifika, hauwezi ukapingwa hata na mchawi, hata mganga, hata bishop ule ako juu zaidi, hata ule prophet ako juu, hawezi akapinga, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamua. Hata kuna bado wale ambao wanajiuliza maswali kwamba kwani maisha yangu itakuja waibadilika? Ninakuambia siku ya leo inaenda kubadilika. Acts 28:4 verse 4 to 6. Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupenda imani? Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupenda?
Matendo ya Mitume 28 mstari wa 4. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini na kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakangeuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna wakati unafika unapitia maisha magumu mpaka watu wanaanza kupatia majina ambayo haifai. Wengine wanakuita mchawi, wengine wanakuita mganga, wengine wanakuita mwizi, wanakupandikizia majina ambayo haifai, kwa sababu huyu mtu aliumwa na nyoka. Watu wakamwasema huyu mtu ni muuaji, lakini yeye aliangalia Mwenyezi Mungu. Najua ikuandikwa kwa sababu, lakini wacha nikwambie hivi, yeye aliangazia Mwenyezi Mungu, akajua ya kwamba wakati ninamtukuza Mungu, kila kitu kwa maisha yangu itakuwa iko sawa. Paulo alikuwa mtu ambaye anamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Paulo alikuwa mtu ambaye anajua Mungu. Hata alipoumwa na ile nyoka hakuweza kukufa moyo, hakushtuka, watu wakajua atakufa. Haleluya. Unajua hiyo kazi unaifanya, kuna watu wanajua unaenda kufutwa kesho. Unajua hiyo ndoa yako, kuna watu wanajua, wanaongea wanasema kwamba inaenda kuisha kesho. Unajua hivyo? Lakini wacha nikwambie siku ya leo, wakati Mungu ameamua kubadilisha, amebadilisha. Kama wewe ni Mkristo unaomba sana katika plot yenu, watu huwa wanakupatia majina mengi sana wakati huu unapitia shida.
Wacha nikwambie, hakuna Mkristo hajapitia shida, na kama hujapitia shida basi wewe si Mkristo. Haleluya. Mimi naweza kupatia ushuhuda. Pastor Kitu umeishi naye sana. Usimuone saizi anakuja anavaa anabadilisha badilisha. Mtumishi wa Mungu amepitia maisha magumu. Tulikuwa na yeye. Nilikuwa namuomba 100 kidogo tena yeye hana. Huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akabadilisha maisha yako. Watu wanaweza kuona unaishi leo hawajui umetoka wapi. Watu wanaweza kuona umeishi leo unakaa maisha mazuri, wanaanza kukuchezea, hawajui umetoka wapi. We kijana ambaye hujaoa na hujaolewa, ukipata mtu ako nayo, jaribu kuuliza huyu mtu amepitia wapi. So ukimpata ako nayo, tunza. Mtu anaweza akalia katika maisha yake akijua kwamba Mungu amemwacha, lakini nakwambia Mungu hajakuacha. Maana maandiko yananiambia kwamba wakati watu walikaa chini wakasimama wakangoja ule mtu aanguke apate madhara kuvimba na kufa, lakini walipata yule mtu hafi ala apate madhara yoyote, wakaanza kusema ya kwamba huyu mtu ni Mungu. Wacha nikwambie siku ya leo, kuna watu walikuita mganga, wengine wakakuita mchawi, lakini siku ya leo watakuangalia waseme kwamba huyu mtu kumbe alikuwa mtu wa Mungu. Wataanza kukupatia majina mazuri, majina ambayo inafaa, majina ambayo inastahili. Kuna wakati unafika mwisho, lakini Jehova hawezi kukuachilia, maana akiamua ni wewe ni wewe. Haleluya. Pastor, microphone ananinyonga. Haleluya. Toa base. Mid. Haleluya. Maisha yako ibadilishwe. Haleluya. Niweke hai kidogo. Mungu akutie moyo asubuhi ya leo. Kama huyu mtu akufa, na wewe maisha yako inaenda kusimama. Kama huyu mtu haliishi akakaa hivi, watu wakakusanyika wakaangalia kwamba akufe na kukufa. Hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi yake. Hai. Mungu akabadilisha maisha yako asubuhi ya leo. Ndoa yako ikasimame imara. Nyumba yako ikasimame. Hiyo kazi unaifanya, umetamani kupata kazi mahali kwingine, wacha Mungu akatengeneze. Usifike mwisho katika maisha yako ukasema kwamba Mungu amekuacha. Wacha ushuhuda wa maisha yako ukatengenezeke siku ya leo. Ushuhuda ambaye Mungu ameamua kutengeneza katika maisha yako, wacha ikawe sasa siku ya leo. Maana wewe uko mahali hapa na umeokoka na umemaanisha kuokoka. Maana wokovu peke yao ambaye ameokoka kwa haki ya Mungu, ndipo Mungu huwabadilishia maisha na kutengeneza ushuhuda. Kama wewe ni mtu ambaye unakaa kuongelea watu, kuongelea mtumishi wa Mungu kila wakati, anza kubadilisha leo. Badilisha. Badilisha hiyo mwenendo. Badilika tu. Kama umekaa umeishi kuongelea watumishi wenzako, badilika. Badilika. Maana Mungu atakutia nguvu wakati umelemewa.
Unajua unaona ufanya kazi lakini haifanyiki, haufanikiwe katika maisha yako. Punguza hiyo mdomo. Punguza tu vitina. Mtumishi wa Mungu anafaa kuheshimiwa. Anafaa kuheshimiwa kweli. Maybe wewe una miaka mingi kumshinda. Maybe ana miaka kidogo kukushinda. Lakini mheshimu tu. Heshimu hiyo mafuta. Anakuwekea mkono, anakumwagia mafuta. Ujiulizi, hii mkono ambaye ananiwekea ni laana napokea ama ni baraka? Ukibadilisha watu wataanza kujiuliza maswali. Lakini usipobadilisha watazidi kukuchekelea. Maana unaenda kanisa kuomba lakini haubadiliki. Tamani maisha yako iwe ya watu kujiuliza maswali, bali isiwe maisha ambayo watu wamekuzoea. Tusome kwa miguu zetu. Kama una sadaka yako ya kujiunganisha na madhabahu ya Mungu, basi unaweza ukaleta katika madhabahu. Kama uko nayo kwenye simu, tuma kwa 52, ingia lipa na M-Pesa. Till number 52 70 143. 52 70 143. Mungu akupatie ushuhuda siku ya leo. Nataka tumwambie tu Bwana atusaidie. Akupe ushuhuda asubuhi ya leo. Akupe ushuhuda ya maisha yako. Wakati umefika mwisho, Mungu ndiye anaanza. Kwa hiyo natamani Mungu aanze leo na maisha yako. Angalia ni mambo gani ambayo umepitia, ni kitu gani umekitamani ukikifanya lakini hakijafanikiwa. Umefika mwisho, nataka Mungu akusaidie leo ili ukaweze kufanya ile kitu ambacho yani wale watu wabadilishe jina, badala ya kuwa kicheko ikuwe ni mambo mazuri. Pastor, anatengenezea microphone wakati nimemaliza kuhubiri. Hallelujah. Nataka tumwabudu Mungu. Nataka tutembee kwa imani. Nataka tutembee kwa imani. Nataka uangalie ni maisha gani umeishi kule ushago. Ni watu wangapi wamecheka maisha yako? Ni watu wangapi walisema hautaweza? Maana nataka Jehova leo akabadilishe. Haleluya. Jehova akabadilisha maisha yako. Nataka tumwambie Bwana anaweza. Nataka tumwambie anaweza. Asubuhi leo hakuna mwingine kama yeye. Yeye ni Mwokozi wa maisha yetu. Yesu anatosha katika nyumba hii. Angalia ni kijiji gani umepitia maisha magumu. Ukaambie Bwana akusaidie. Yesu anaweza Bwana. Yesu anaweza Bwana. Fungua moyo wako asubuhi ya leo. Fungua moyo wako asubuhi ya leo. Yesu, hakuna mwingine kama wewe.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu. Yesu we, Yesu we,
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Oh Yesu we,
Yesu we,
Yesu,
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Oh Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe.
Oh Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Oh Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Oh Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Oh Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Oh Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Oh Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Oh Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Oh Yesu we,
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe.
Oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, wewe Bwana.
Oh ni wewe, unaweza yote, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh ni wewe Bwana,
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 ni wewe Bwana.
Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Oh Baba tekale, oh Baba oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Baba Yesu katika oh Jesus, oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Etanikalia rekapapapatikalibosia. Oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Baba Yesu kalibosikalia rakapapapatikalibosikali. Oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Oh Jesus, Father my dear Lord, rakapandikalia. Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Rakatapapatikalia basika. Oh Jesus, oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Akatia besia arakapapapekelia. Ambie Bwana anaweza katika nyumba, ambie Bwana aseme na wewe, ambie Bwana asinyamaze, ambie Bwana akutengeneze ushuhuda, ushuhuda wa maisha yako ukafunguke. Ambie Jehova aseme na wewe, inawezekana mtakatifu, inawezekana katika nyumba. Ambie Bwana kuongoze, ambie Bwana aseme na wewe, inawezekana. Roho Bwana akutetee, Roho Bwana akutetee, Roho Bwana akutetee, Roho Bwana akutetee, akutetee kwa hiyo kazi, akutetee kwa hiyo nyumba. Roho Bwana akutetee. Ambie Bwana inawezekana, inawezekana. Ambie Bwana rapapakeria reketekelebosia rapanikalabosia ropatikalabosia. Ambie Bwana akutetee. Orekatikalibo ripetekelibo rekatia basia rupandia basia rekedebosikalabosia rapatikalabosanikabea rapareperobasia ropulokorabasia repetekelebasia rokotokolokonikaba reketeketekelebasia rapapapabasia reketeketekete ropanikalabasia oprisidia rakabaya saya ropebasia rekedia Mtu mtakatifu, hiyo maisha ambayo anaishi, akumbuke mtu hiyo kazi ambaye anafanya Baba, akumbuke mtu katika hiyo ndoa yake. Mungu mwenye enzi, umesema tukikuabudu, lakini mtakatifu, wakati watumishi wako walifika mahali pale, Jehova Jireh, ukawafungua mtakatifu, ukafungua mtu yule. Watu walikuwa wanamcheka, lakini mtakatifu Jehova Jireh, Mungu mwenye enzi, walishangaa na kuanza mtakatifu kuulizana maswali. Baba, wacha maisha ya mtu watu wakaulizana maswali. Kwa jina lako mfalme, hakuna mwingine kama wewe. Kakumbuke mtu, usimwache, usimwache, usimwache Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Asante Baba mtakatifu, maana unaweza. Asante kwa jina lako, hakuna mwingine kama wewe. Baba Yesu Kristo uliye juu mbinguni, jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna mwenye msaada kama wako. Mtakatifu, ibada ya kwanza tulipoanza, Mungu mwenye enzi ulikuwa nasi, ukatusaidia, ukatuongoza.
Hadi tamati Mtakatifu. Nimeona mkono wako, nimeona uwepo wako mahali hapa. Nimeona nguvu zako zikitenda nami Jehova Jireh. Umenisaidia kufika na kunena kila ambacho ulitaka nikinene siku ya leo Mtakatifu. Baba, mtu asitoke hapa empty, bali akabebe jambo moja katika moyo wake likamsaidie na ukafungua maisha ya mtu, maana unaweza. Roho Bwana ukaingilie kati katika nyumba hii, katika watumishi wako katika nyumba ya Mungu mwenye enzi, wote ambao wanafanya kazi katika madhabahu ya Mtakatifu, ukawabariki, ukawakubalishe machoni pako, ukawainue. Mtumishi wako Bishop Mtakatifu Jehova Jireh ukamsaidie katika anga ulimpatiana kwetu ili akatusaidie Mtakatifu, ili akaweze kutuinua Mungu mwenye enzi. Mapenzi yako na yakatimie, nguvu zako zikatimie katika nyumba hii Mtakatifu, ukaweze kumuinua, ukamfariji katika jina lako Mfalme. Roho wako Mtakatifu akaweze kujenga moyo wake, hata atakaponena nasi Mtakatifu utakaweze kumsikiliza kama watoto wake Jehova. Umetusaidia katika jina lako, maana unaweza. Madhabahu hii ikatoe faida Baba Mtakatifu na ikatoe baraka katika jina lako Yesu. Baba, nimeomba nikiamini, mtu akasema amen. Mtu akasema amen. Mtu akasema amen. Mtu akasema amen.
Amen.
Wacheni microphone. Hallelujah. Nataka ushangilie Jehova. Haya, shangilia Jehova. Wapi shangwe na vigelegele? Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. You are Jehovah, you are milele. Mataifa tumsifu Yesu, you are Jehovah.